Simba na Mtibwa, Simba wako vizuri. Baada ya mechi ya Azam kuna improvement kubwa na Mtibwa ni timu nzuri, lakini vitu viwili muhimu sana kwa Simba atakuwa wafanye. Kwanza, walimu wanatakiwa wawe na mkutano wa kiufundi, tunasema tactical meeting, na ufundi wa darasani tunasema tactical lecture. So tactical meeting na tactical lecture ni muhimu sana, lakini pia Simba wanatakiwa wa improve kwenye counter pass, pressure finishing, first touch play option, passing and movement combination, passing touch, attacking tactical movement, goal kick tactics, midfield passing pattern. Na kwenye mpira lazima uhakikishe passing game yako inakuwa nzuri, kwa maana ucontrol passing game. Kwenye mpira tunasema good passing helps you control speed of the game. So Simba wanatakiwa control passing game yao. Confidence on the ball lazima wa improve, one touch control, two touch control, na hata kwenye passing play ya one touch lazima wa improve. Tunasema one touch return passing play lazima wa improve, na Ajib lazima kwenye passing game yake improve. Kama chip ball pass lazima improve sana, na hata goalkeeper distribution by hand Simba lazima wa improve. Na Bocco na Kagere wakiingia 18 lazima umalizaji wao uwe wa haraka, tunasema strike at speed, lazima wa improve. One touch movement, winger play na control dribbling, Simba lazima wa improve. So kuna mambo mengi ya kiufundi watakiwa wa improve kuweza kupata matokeo, kwa sababu Mtibwa mechi ya Yanga movement performance walikuwa vizuri sana, na watu wengi hawakutegemea Mtibwa atashinda mechi ya Yanga, lakini akaperform. So movement performance ilikuwa nzuri ya Mtibwa, na ni timu ambayo mechi ya Yanga tuliona attacking midfielder movement walikuwa vizuri, midfield movement walikuwa vizuri, movement after pass walikuwa vizuri, one touch speed walikuwa vizuri, attacking pattern play walikuwa vizuri, midfield defense walikuwa vizuri. So ni mechi ngumu kwa Simba kwa sababu Mtibwa ni timu nzuri na wamebadilika baada ya mechi ya Yanga. Performance ilikuwa nzuri sana kwenye movement performance walikuwa vizuri sana Mtibwa, so haitakuwa mechi rahisi kwa Simba. Ndio maana Simba vitu viwili muhimu sana watakiwa wawe na mkutano wa kiufundi wa makocha na ufundi wa darasani. So tactical meeting na tactical lecture ni muhimu sana kwa Simba kuweza kupata matokeo.